Itakumbukwa kuwa kabla ya mwaka 2019 shughuli za udhibiti na usalama wa chakula na vipodozi kwa upande wa Tanzania bara ilikuwa ikisimamiwa na iliyokuwa Mamlaka ya Chakula na Dawa, yani TFDA. Wakati huo kulikuwa kuna hati ya mashirikiano kati ya Mamlaka ya Chakula na Dawa, yani TFDA, na Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar, yani ZFDA, katika kusimamia usalama na ubora wa bidhaa za chakula. Hivyo mara baada ya TBS kupewa jukumu la usimamizi wa usalama wa chakula na vipodozi, ilionekana ni busara kwa taasisi za TBS na ZFDA kuwa na hati ya mashirikiano. Lengo la hati hiyo ni kusimamia usalama wa chakula na vipodozi sambamba na kurahisisha ufanyaji wa biashara wa bidhaa hizo hapa nchini. Kwa kuzingatia kuwa taasisi hizi sio taasisi za muungano, zipo na zimeundwa chini ya sheria ambayo ni sheria ya viwango sura 130 na sheria ya chakula, dawa na vipodozi namba 2 ya mwaka 2006 ambayo marekebisho yake yalifanywa 2017, sheria namba 3. Ndugu waandishi wa habari, aidha mashirikiano hayo yana lengo la kulinda afya na usalama wa wananchi kupitia usimamizi thabiti wa ubora na usalama wa bidhaa za chakula na vipodozi. Ndugu waandishi wa habari, tunapenda umma wa Watanzania hususan wafanyabiashara wafahamu mambo ya msingi yaliyokubaliwa na taasisi hizi wakati wa kusafirisha bidhaa za chakula na vipodozi zinazosimamiwa na taasisi hizi kutoka upande mmoja wa muungano kwenda upande mwingine wa muungano. Mambo hayo ni kama yafuatayo. Bidhaa za chakula na vipodozi zinazozalishwa nchini. Bidhaa hizo zitaruhusiwa kusafirishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine wa muungano kwa kuzingatia usajili au cheti kilichotolewa na taasisi husika. Mfanyabiashara ana wajibu wa kufanya usajili au kuthibitisha ubora na usalama wa bidhaa husika kabla ya kusafirisha na kupata cheti cha usajili au cheti cha ubora ili kuepuka usumbufu wakati wa usafirishaji. Pia mfanyabiashara ana wajibu wa kuwasilisha nakala ya cheti chake halali cha usajili au cheti cha ubora kwa wakaguzi waliopo kwenye vituo vya ukaguzi. Endapo hakutakuwa na uthibitisho wa usajili, taratibu za usajili wakati wa usafirishaji kwa upande mwingine zitafuatwa. Kwa bidhaa ambazo hazijathibitishwa ubora wake na TBS au ZBS zitaruhusiwa kusafirishwa kutoka upande mmoja kwenda upande mwingine wa muungano kwa kuzingatia uwepo wa cheti cha usajili kutoka ZFDA au ripoti ya maabara. Cheti cha usajili kutoka ZFDA, ripoti ya maabara kuhusiana na bidhaa inayosafirishwa na kibali cha usafirishaji kilichotolewa na taasisi husika. Bidhaa zinazoingizwa kutoka nje ya nchi. Kwa bidhaa zinazotoka nje ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zitaruhusiwa kusafirishwa kutoka upande mmoja wa muungano kwenda upande mwingine kwa kuzingatia taratibu za kawaida za uingizaji wa bidhaa hizo, yaani ukaguzi na upimaji za taasisi husika, baada ya kuwasilisha nakala ya cheti cha usajili kilichotolewa na taasisi husika. Hivyo basi, tunatoa wito kwa jumuiya ya wafanyabiashara kutumia fursa hii kufanya biashara kwa kuzingatia taratibu zilizowekwa na taasisi hizi ili kuepuka usumbufu unaoweza kujitokeza.